Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, ninakusalimia katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Kwa majina naitwa Mchungaji Joshua Mabindo. Basi nikukaribishe sana katika ibada ya leo ya mafundisho ya neno la Mungu. Ninaamini utabarikiwa sana siku ya leo kwa jina la Yesu. Basi bila kupoteza wakati, basi ebu acha tuombe kwa ajili ya ibada hii. Fumba macho yako hapo ulipo, ninaamini utabarikiwa sana. Bwana Mungu, ninakushukuru tena siku ya leo, umenipa nafasi tena ya kuwepo hapa madhabahuni kwa ajili ya kulileta neno lako. Yuko mtazamaji siku ya leo ana kiu kusikia kutoka kwako. Ninakuomba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ukanitumie tu kama upendavyo. Wenye shida mbalimbali, wenye mateso, wenye magonjwa, Baba, ninatangaza kupitia neno lako ukagange mioyo yao, ukaponye maisha yao, na waliokata tamaa Baba ukawainue tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Baba, nimeomba haya na nimeamini kupitia jina la Yesu. Itikia amina kubwa. Basi nikukaribishe sana ndugu yangu, karibu sana katika ibada leo. Ninaamini utabarikiwa sana. Tutajifunza somo linasema ya kwamba uhakika wa maisha yako. Andika uhakika wa maisha yako, uhakika wa maisha yako. Unajua sasa hivi wako watu wengi ambao wanatafuta uhakika wa maisha yao kwa watu. Naomba nisikilize kwa makini. Narudia kusema wako watu wengi kwenye huu ulimwengu kwa sasa wanatafuta uhakika wa maisha yao kwa watu. Sasa leo Mungu anataka akufundishe jambo. Sema amina. Nisikilize kwa makini ndugu yangu mtazamaji. Uhakika wa maisha yako upo hapa, upo katika hili neno. Naomba unisikilize kwa makini ndugu yangu mtazamaji. Narudia, nasema hivi, uhakika wa maisha yako uko hapa katika neno la Mungu. Kwa nini ninakwambia hivyo? Hili neno la Mungu limebeba maisha yako yote. Nasema hivi, hili neno la Mungu limebeba jumla ya maisha yako. Kwa hiyo kama unatafuta uhakika wa maisha yako, ndugu yangu, kaa hapa. Nasema hivi, kaa hapa, kaa hapa. Kama umekuwa ukitafuta uhakika wa maisha yako kwa watu, ndugu yangu mtazamaji, utachelewa sana. Wako watu wengi ambao wanatafuta uhakika wa maisha yao kwa kuzunguka kwa watu. Leo ataenda kwa mganga wa kienyeji, leo ataenda kwa akatabiriwe. Sikiliza nikwambie, utachelewa ndugu yangu mtazamaji. Uhakika wa kwanza wa maisha yako, kaa katika hili neno. Acha kutafuta watu. Nasema hivi, litafute neno kama unataka ufanikiwe katika yote. Ndugu yangu, acha kutafuta watu, litafute hili neno. Nasema hivi, litafute neno hili, utafanikiwa ndugu yangu. Nisikilize, ukisoma kwenye kile kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza na ule mstari wa 8, Mungu anamwambia Joshua ya kwamba kama anataka afanikiwe, kama anataka astawi sana, imempasa hili neno la Mungu alitafakari usiku na mchana. Haleluya! Na Mungu anamwambia kwamba atakapofanya hivyo ataifanikisha njia yake. Nisikilize ndugu yangu mtazamaji, unataka uifanikishe njia yako katika ndoa, katika biashara, kazini kwako. Litafakari hili neno, lipende neno. Ndugu yangu, ukiwa mtu wa namna hiyo, ndugu yangu, utafanikiwa. Nasema hivi, utafanikiwa, utafanikiwa, utafanikiwa na utafika mbali katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Watu wengi wamepoteza uhakika wa maisha yao. Shida kubwa kabisa. Nisikilize kwa makini ndugu yangu mtazamaji.
Watu wengi wamepoteza uhakika wa maisha yao. Shida kubwa kabisa, wamelikimbia neno, wamelitoroka neno, wamelikataa neno, wamekuwa wavivu kulisoma neno, na ndio maana wamepoteza uhakika wa maisha yako. Kama unataka uwe na uhakika wa maisha yako, ni kusihi ndugu yangu mtazamaji, kaa katika neno la Mungu. Yesu anasema ya kwamba akae ndani yangu nami ndani yake, huyo mtu huzaa sana. Maana yake nini? Mtu huyo hufanikiwa sana. Kama unataka uzae sana, kama unataka ufanikiwe sana, Biblia inasema ya kwamba unatakiwa ukae ndani yake. Maana yake nini? Unatakiwa ukae kwenye msingi wa neno. Sema amina. Ukikaa katika msingi wa neno, ndugu yangu, utazaa sana. Nasema hivi, utafanikiwa katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Kumbe uhakika wa maisha yangu mimi, uhakika wa maisha yako wewe, unatakiwa ukae katika neno. Ukikaa katika neno, ndugu yangu, uhakika wa maisha yako utafanikiwa kuupata. Lakini kama unataka uharibikiwe, ni pale ambako utalikataa neno. Biblia inasema ya kwamba anayelidharau neno, mtu huyo ataharibikiwa. Nasema hivi, ukilikataa neno, ndugu yangu, utaharibikiwa. Unatakiwa ulipende neno. Itikia amina. Nasema hivi, lipende neno. Wako, nilisema ya kwamba kuna somo fulani nilifundisha, nikasema ya kwamba asilimia kubwa ya Wakristo wengi wa leo wanakimbilia kwenda kutabiriwa. Wanakimbilia kwenda kutabiriwa. Nikasema hivi, nabii wa kwanza wa maisha yako ni hili neno. Sisemi ya kwamba manabii hawapo, wako, lakini nabii wa kwanza wa maisha yako ni neno. Sasa ukiwa mpenda kwenda kutabiriwa, watakutabiria hadi watang'oa macho yako, watang'oa kucha zako, watang'oa miguu yako. Sasa usinapenda kwenda kutabiriwa. Hebu kaa katika hili neno. Wakristo wetu tumekosea wapi? Kaa kwenye huu msingi wa neno. Nakwambia ndugu yangu mtazamaji, utabarikiwa na utafika mbali katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Kama ndugu yangu mtazamaji unataka ufike mbali, uifanikishe njia yako, lipende neno. Sema amina. Nasema hivi, lipende neno na utafika mbali katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa nini nakwambia kwamba uhakika wa maisha yako ni kulipenda neno? Narudia, kwa nini nakwambia uhakika wa maisha yako ni kulipenda neno? Nisikilize, neno la Mungu ni taa ya miguu yako wewe. Aseme hivi, ukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi 119 na ule mstari wa 105 inasema ya kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yako. Haleluya! Sasa kama huna taa, maana yake nini? Huna uhakika na kule unakoenda, huna uhakika wa chochote unachokifanya. Watu wengi wameharibikiwa kwa sababu gani? Hawana taa. Unajua, nisikilize, ukiwa na taa unakuwa na uhakika kwa chochote kile ambacho unachokifanya. Sema amina, kwa sababu unaona neno linakuangazia uione njia kwenye biashara, kwenye ndoa, kazini kwako. Lakini kama huna taa, maana yake nini? Huna uhakika na safari yako. Watu wengi wamekuwa ni Wakristo ambao wamekuwa hawana uhakika na maisha yao. Wamekuwa wakiishi kwa hofu, kwa mashaka, wasiwasi, kuogopa. Nini shida? Hawana neno, hawana taa, na ndio maana wamechanganyikiwa, wanakimbia kule na kule kwenda kutabiriwa, wanakimbia kwenda na kule na kule na kule. Hilo ni tatizo. Unataka Mungu akupende? Chukua hii taa. Hujanielewa? Nasema hivi, unataka Mungu akupende? Unataka upate uhakika wa maisha yako? Chukua taa hii hapa. Hii ndio taa ya kwanza ya maisha yako. Sasa kama Hauitaki hii taa ikuangazie, ndugu yangu, utapotea njia, utapotea njia. Nakwambia kweli, niko madhabahuni hapa kukwambia siri ya mafanikio yako. Siri ya mafanikio yako ni kulipenda neno. Sema amina. Nasema hivi, siri ya mafanikio yako ni kulipenda hili neno. Ukikaa katika neno, ukalipenda neno, ndugu yangu, utafurahi. Nasema hivi, utafurahi na utafika mbali, na Mungu atakubariki, na utakuwa mtu mkubwa, na utakuwa mtu hodari. Unajua, Biblia inasema kwamba aliyemwamini Mungu aliye hai, Biblia inasema kwamba huyo mtu atakuwa hodari hapa duniani, na pia jambo la pili inasema ya kwamba huyo mtu atafanya mambo makuu, atafanya mambo makubwa. Kanisa tumeshindwa kufanya mambo makubwa kwa sababu tumelikataa neno. Ukilikataa neno, umemkataa Mungu mwenyewe, na ndio maana umekwama. Naomba niishie hapa. Natamani nikuombee, lakini nakuomba lipende neno la Mungu, lichukue neno la Mungu. Nasema hivi, neno hili lifanye liwe sehemu ya maisha yako. Fumba macho yako nikuombee. Bwana Mungu, nakushukuru. Yuko mtazamaji hapa, kuna kitu umemfundisha leo. Yamkini alitumainia watu, alitumainia manabii. E Mungu, ninaomba umsamehe. Ninatubu kwa ajili yake leo. Ninaomba rehema kwa ajili yake. Bwana Mungu, ninaamini kabisa umebadilisha maisha yake. Kuanzia sasa amelitumainia neno, amelitumainia neno la uzima katika jina la Yesu Kristo. Wenye shida mbalimbali, wenye magonjwa, nikuombe wewe ambaye wewe ni mdhaifu, weka mkono panapouma, iwe ni kansa, iwe ni ukimwi, una uvimbe, huna watoto, amini kabisa, weka mkono mahali hapo. Naiona nguvu ya Mungu inapita, naiona nguvu ya Mungu inapita. Mungu anakupa uzao, Mungu anaondoa ukimwi ndani yako, anaondoa hiyo kansa. Toka, achia roho wa kansa, kila kisukari, magonjwa, presha, moyo, toka, achia roho yake, achia mwili wake, achia damu yake. Natamka uzima ndani yako ndugu yangu mtazamaji, natamka uponyaji ndani yako, na ninaliamuru neno la Mungu lipite kwenye damu, lipite kwenye nyama, lipite kwenye mifupa. Wewe ambaye umeshindwa kutembea, ninakutamkia simama utembee, na kutamkia simama utembee, na kutamkia simama utembee kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ameponya tumbo lako. Wewe ambaye ulikuwa huna watoto, umekaa kwenye ndoa muda mrefu, huna watoto, na kutamkia majira kama haya, majira kama haya, Bwana amekupa mtoto. Mungu amekupa uzao, Mungu amekupa uzao, Mungu amekupa uzao katika jina la Yesu Kristo. Itikia amina kubwa. Mungu akubariki sana ndugu yangu mtazamaji. Tumebarikiwa kupitia somo hili, nami namshukuru Mungu nimebarikiwa. Ubarikiwe sana na Mungu akutendee mema. Na pia nikuombe, kama unabarikiwa na masomo, usisahau kusubscribe na pia kushare kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi. Mungu akubariki sana. Mchungaji Joshua Mabindo, ninawapenda watu wote. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Amen.